Azipata kweli Maria, yote ni kwa ajili yako. Muombezi mwema Maria, wagonjwa na walemavu, Bwana awafariji sana, na pia anawaponya na kuwaongezea neema. Asante Mama wa Yesu, asante sana Mama Maria, ndiye muombezi wetu sisi wanao wa dunia. Baraka za mwana wako tunazipata kweli Maria, yote ni kwa ajili yako.
How are they?
Alimkanyaga shetani tena, kamnyang'anya uwezo. Bikira Maria. Ni nani mama wetu sote? Bikira Maria. Ni nani mama wetu sote? Bikira Maria. Alimkanyaga shetani tena, kamnyang'anya uwezo. Bikira.
Saisere anyun saisere taketuitosi yoindet nebo kokut. Saisere uibanda nemie, saisere anyun saisere taketuitosi yoindet nebo kokut. Saisere uibanda nemie. Tupchosiek moimengei iman tupchenyon nekakekuren amun ingen cheptailel baba sobetab chito age tugul. Kimwoe Kiptayat cheptalel kole kiwo kochobwech koret tatun nyone kokeny komutech siyole miten kemiakechek. Saisere anyun saisere taketuitosi yoindet nebo kokut. Saisere uibanda nemie, saisere anyun saisere taketuitosi yoindet nebo kokut. Saisere uibanda nemie. Tupchosiek chetakesobtosi nyolwech ketam mugulelwekyok siyenyone Kiptayandenyon konyorwech kemi kechoboti. Kimwowech Kiptayat cheptalel kole chang korik kotab.
Yoindet nekokokur. Saisere ui banda nemie. Nyolwech mugulelwekyok siyenyone Kiptayandenyon konyorwech kemi kechoboti. Kimwowech Kiptayat Cheptalel kole chang kotab Baba, ako ndo kimakounoton ko kimatamwowech kounon. Saisere anyun tupchenyu, saisere taketuitosi, yoindet nekokokur. Saisere ui banda nemie, saisere anyun tupchenyu, saisere taketuitosi, yoindet nekokokur. Saisere ui banda nemie. Kiyoe Cheptailel kwandanyon koyae netimang'ung'unyek, ako betut nekokokurech kokiwekyini ng'ung'unyat. Tupchosiek kikibatisanchi meet ak ng'etietab Cheptailel, ngunon ketinye komong'unet kele tatun komiten ng'etiet. Saisere anyun tupchenyu, saisere taketuitosi, yoindet nekokokur. Saisere ui banda nemie, saisere anyun tupchenyu, saisere taketuitosi, yoindet.
And adored because you are our God in the mighty name of Jesus. Na kwa hivyo siku ya leo Bwana, tunaalika uwepo wa Roho wako Mtakatifu awe pamoja na sisi katika jina la Yesu. Tunapoanza ibada ya siku ya leo Bwana, chukua usukani kwa sababu wewe ni Mungu. And whatever will be done in this place, my Father, we acknowledge you that you may direct our paths katika jina la Yesu. Uinuliwe Daddy, uheshimiwe kwa maana unastahili. Na ni kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen.
Tuseme amen mzuri, sema amen. Amen. Kusema amen tunasema tumekubali, si ni sawa? So nataka tukimbie very very fast kwa sababu tuko tu na only 1 hour kumaliza hii program, kwa sababu kulingana na ratiba yetu, kanisa itaanza kuchukua hiyo nafasi at exactly 12:30. So wale ambao nitawaita mahali hapa, be very very wise. Sema wisdom. Be very very wise, wise with time. So ukisimama mahali hapa, najua uko na mambo mingi ya kusema, lakini najua Roho Mtakatifu atakusaidia kusema.
Tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisheni mahali hapa tumuomboleze mama yetu. Ningeomba familia wangu wote muje hapa. Muje hapa tafadhali, muonekane. Haraka haraka tafadhalini. Huyu ni kijana yangu mkubwa. Anafuatwa na huyo. Na huyo ni bibi ya kijana mdogo. Huyo ni bibi ya kijana mkubwa. Hawa ni wajukuu wangu. Alafu iko msichana yangu hapa, my last born, my only daughter. Ndio huyo. Sina mengi, mimi ni kuwakaribisheni tuomboleze mama.
Familia ya upande ya Juliana, kutoka kwa upande ya mama yetu, wasimame ama wakuje tu hapa waonekane. Tafadhali, mandugu zangu, madada zangu, my aunties, my uncles ambao wako hapa, otabule obwane, otonoseno, obwane reu. Kigero kityo, please, tukuje, tukuje. Tusimame, tusimame.
Tusimame tuwajulishe. What Kibet, tunakaa? You are not part of the family. Mwa kainet ele yobu.
Samuel Arap Leitich kutoka Tebesoni.
My sister.
Ninaitwa Rose Chepkirui, mimi ni sister ya Juliana.
Kwa majina mimi ni Margaret Chepkwony, hapa ni nyumbani.
Ane Charles Kimeto, abo Kimana.
Bwana Yesu asifiwe.
Mama ya Juliana ni Sailos.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Vivian Koske. Juliana ni dadangu, mimi naishi Transmara Emurua Dikirr. Nasema pole kwa Juliana, pole kwa dadangu.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema pole sana kwa mtoto wangu. Juliana ni mtoto wangu kwa sababu mama yake ni first cousin wangu. Tunasema pole sana. Naishi Kapkatet.
Jina yangu naitwa Ruben Shoi.
Shosho, hey. Jana niliwaambia watoto walikuwa ngapi? Walikuwa ngapi? Watoto 18. Leo evidence is here. Hii wote ni watoto wa shosho mmoja. Mimi niko na watoto wawili na nasikia nimechoka. Sasa unashindwa shosho, nguvu wako nayo si ni kubwa sana. Shosho, Mungu akupee neema kwa hiyo kazi na akupee miaka mingi uone watoto wetu. So daddy, nataka sijui nani ataongea on their behalf kwa sababu sasa watoto 18 unaona. Unajua sasa kwa mmoja mention tu majina tu majina. So nataka karibisha anko akuje. Tafadhali songa kidogo ukaribishe hao, useme tu jina tu mbio mbio kwa sababu ya wakati. Ubarikiwe sana.
Bwana asifiwe. Napenda kuwasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo. Kweli siku ya hii ya leo niko na furaha nikimtukuza Mungu kwa sababu amenifikisha siku hii ya leo na tarehe hii nikiwa na wokovu ndani ya maisha yangu. Nampenda Yesu, nasema yeye ni Bwana ndani ya maisha yangu. Nimeambiwa nisimame kwa ajili ya familia yangu, na kwa vile mnataka kuwajua, mimi mwenyewe ninaitwa Peter Dio Mbugua. Haya. Sasa huyu ndio ameitanishwa na baba yangu. Kwa hivyo wakati nimeona na vile nimesikia, ni mimi niko na huzuni sana, kwa sababu kama huyu ni baba yangu, yule ametuacha ni mama yangu. Na ndio imefanya tuje ili tuweze kufarijiana na tuambie Mungu atufariji na atupe nguvu. Haya, kwa hawa wengine sasa, huyu anaitwa Solomon Mbugua, mimi ni mjomba wake. Kutoka kwa hapa kwa hawa, huyu anaitwa Ruth Mwihaki, ni dada ya Mbugua. Catherine Gena ni dada ya Mbugua. Huyu ameinua mkono, huyo ni bibi yangu, kwa hivyo ni auntie ya naye anaitwa Nelly Mwiruri ama Nelly Bio.
Last born.
Huyo mwingine Antasia Wanjiru, dada yake. Huyo mwingine anaitwa Rahab Wairimu, ni dada yake. Trifina Nyambura ni dada yake. Job Karaja ni ndugu yake. Huyo ananiita baba mara ya pili. Hata sitaki kumtaja jina. Haya. Huyo Margaret Wambui ni dada ya Mbugua. Francis Wanyoike ndugu ya Mbugua. Beth Wambui ni dada ya Mbugua. Mary Muthoni huyu ni dada yangu, ndiye ako mbele yangu. Kwa hivyo ni mama, kwa sababu mama yetu alituacha, tuliachiwa huyu. Kwa hivyo hata naye ni mama yangu. Kutoka kwa huyo tuko na Ken Dongo. Huyo ni mjukuu wangu. Huyu naye anaitwa Joel Kamau, mimi ni baba yake. Haya, huyo ni mrembo wangu anaitwa Muthoni, ndiye ametanishwa na huyu. Huyu ni anko yake. Ni baba yake? Ni baba yake, sorry. Muthoni tena. Huyu ni baba yake. Huyo ni mtu wa huyu. Na sijakosea.
Huyo ni mtu wa huyu, lakini bwana wake ndio huyu. Tuko na Wanjiru, ni dada ya Mbugua. Haya, huyu ni anko yake. Huyu ni Mary Muthoni, ndiye huyu sasa, na tena dada ya Mbugua. Huyo naye anaitwa Moses. Moses Muiruri ni ndugu ya Mbugua. Huyo ni mjukuu, anaitwa Mbugua anko. Hata huyo tena ni mjukuu, anaitwa huyo anko. Simbarikiwe.
Hatuimbe. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyo. Ni Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa kamili. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami dawamu. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu uthamani, ahadi zake kweli. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu uthamani, ahadi zake kweli.
Tuimbe sisi wote hiyo stanza ya mwisho, twende wote. Yesu, kila mtu.
Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli.
Wapigeni makofi tafadhali, wamefanya kitu cha maana. Huyu shosho na hajui kufanya chochote, watoto watasoma aje? Lakini wacheni niwaambie, Mungu ni wa maajabu. Shosho aliniambia mtu mwenye hakusoma ni mwenye alikataa. Sema mwenye alikataa. Kwa sababu wakati unaondokewa na mzazi kama huyo, Mungu ndiye anakalia kiketi na ana make sure vitu zinaendelea. Si ni sawa? Hata kwa hapa.
Kwa sababu nashindwa hata la kusema. Mama yangu nilikuwa nampenda sana kwa roho yangu, kutoka kwa roho. Haikuwa mapenzi tu ile ya kawaida. Wakati tuliishi na mama Narok, aliwacha kuwa mama yangu akakuwa rafiki yangu. Na kutoka hapo nikaanzaga kumuita Juliana, kimchezo mchezo. Akakubali siku moja akaitika. Nikajua kumbe ninaweza zoea. Siku ile amekasirika, nikimuita Juliana ananiambia na usiniite hiyo jina tena.
So akinipigia simu nimuite Juliana, nisikie amekasirika, ameniambia nisimuite, najua kuna maneno. Lakini akinipigia nimuite hivyo nijue, akiitikia najua ako na furaha, tunaendelea kuongea. Akiwa na maneno nampigia baadaye, saa ile ametulia. Huyu mama amenitoa mbali sana. Nikiwa mdogo nakumbuka alifanya kazi mingi sana hii town ili tuweze kufika penye tumefika. Na vile ameenda, sijui hata naweza mwambia nini. Mimi namuomba tu venye anaenda hivi, akuwe akitukumbuka na atukumbuke na kutupangia mazuri huko penye anaenda. Akienda huko afike penye atafika, atuombee sana, na pia sisi atutengenezee njia huko mbele. Baba yangu, napenda nikuombe msamaha kwanza, kwa sababu nimekuwa mbali na nyinyi kwa muda, na ningejua mama ataenda hivi karibuni, ningejaribu hata nikuje mapema. Na nakuambia usiwe na wasiwasi, sisi tuko, mimi nakupenda kama baba yangu, nitakwama na wewe, nitakushikilia, huwezi lia peke yako, niko hapa na wewe. My siblings, Shuba, Wanyike na hao wajukuu wote wenye tuko nao, nitawashikilia mahali ninaweza. Mungu atanisaidia na tutakuwa pamoja. Hii boma ya mama sitaki ipotee, msiende mbali. Ankosa ile unapita pita hivi, kumbuka kuna watoto wako umeacha hapa. Magisa ile unatembea hii town, kumbuka kuna watoto wako umeacha hapa. Msituachilie. Tumepoteza mama, ni uchungu sana, lakini Mungu yuko na sisi. Asante sana. May you rest in peace, mom. I love you so much.
God is good and all the time. My name is Bolton Wanyoike. I've cried so much. Naomba Mungu anipatie composure so that I can articulate what I want to put across. Say purpose. Tuseme purpose. Tuseme purpose. Asanteni. You see, God communicates. Wacha nijaribu kuongea Kiswahili. Mungu huwa anaongea. Na saa zingine anaongea kwa njia zenye sisi hatuwezi elewa. Tarehe 5 Januari nilipata accident, and a very fatal accident. It was so bad. I'm lucky to be alive. Nashukuru Mungu sana. Kwa hiyo accident, I came out alive because of God. My mother passed on serving God. What's the common denominator there? The word God, right? Sitasema sana. Mama, umecommunicate that you need to serve God. From today onwards, I'll serve God. I'll serve God. I'll serve God. Thank you.
MC. Nawasalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo. Huu ni wakati wetu wa kumwomboleza dada yetu, na vile ndugu yangu amesema hapa, mimi ni ndugu yake mkubwa. Nimekuwa na ombi moja na vijana hawa wametimiza ombi hilo ya kwamba leo itakuwa siku ya mwanzo mpya. Nashukuru Mungu kwa sababu naona mwanzo mpya. Kijana amekiri hapa mbele yetu na mbele ya Mungu, na hakuna njia nyingine. Nina verse tu moja nitahitaji kusoma. Mshukuruni Mungu, Zaburi 100 verse 5. Mshukuruni Mungu na kulisifu jina lake. Mwenyezi Mungu ni mwema, fadhili zake zadumu milele. Nitawaachia na uaminifu wake ni katika vizazi vyote. Tuombee vijana hawa Wanyoike na Wainaina, na vile wamekiri hapa wapate mwanzo mpya, na hasa muombee Wanyoike kusema ya kwamba mama alienda akihudumu katika nyumba ya Mungu, naye vile vile apate hiyo. I think that will be the best thing we can ever get in this life, kwa sababu this life is short. Mungu awabariki sana mnapoendelea kuwakumbuka vijana hawa. Asanteni sana.
Muita Sandani because yeye alikuwa mentor wangu, alikuwa rafiki yangu. When I was in high school form 3, Mbogo alinichukua akanifunza kazi ya wiring huko Sotik, na alinibeba hata nikimaliza shule university. Sikutaka kufanya kazi, nilikuwa ninasema narudi kufanya nini hiyo kazi na Mbogwa. But my grandmother Tabetko ambaye alikuwa hapa akaniambia, hapana, wewe umeenda shule sasa, wacha Mbogwa aendelee huko, wewe enda fungua njia mahali pengine. That is why I got employed. So nashukuru sana Mbogwa, I've never told you that. Yeah. I worked with him 1987 mpaka 1995 when I graduated. Hapo ndio nilikubali niende Nairobi, alafu nianze mambo ingine, akaendelea vizuri. Then just briefly about my sister. My sister brought us up. Alikuwa mtu ambaye alikuwa na bidii sana. Saa 11:30 alikuwa anatuamusha, anatuambia twende mtoni tuchukue maji. Maji tulikuwa tunachukua kule chini, kuna mahali tulikuwa tunachukuanga maji kule. Then tukirudi tunakuja tunapata amepika chai, atuambia muoge, muvae uniform, tukimbie wapi? Shule. Secondly, my sister ndiye alituintroduce kwenda kanisa. Alikuwa anatuamsha every Sunday. Saturday tulikuwa tunaweza kulala kidogo. Sunday anatuamsha, anatuambia tuoge, tunaenda kanisa. And I remember one thing in 1982, 1st August 1982. Wale watu wakubwa, mnajua nini ilifanyika Kenya, sio? That time mimi nimeamka nimesikia Bernard Mbamo Mbotela amesema watu wasitoke nje, lakini my sister akaniambia hapana, tunaenda wapi? Kanisa. So she is the one who introduced me to Catholic. So nashukuru sana my sister, na pia I'm happy and excited. Wanaina, Wanyoke and the other siblings tutawapeleka njia hiyo ya kanisa. That will be the legacy. So up to there, sasa ningependa our extended family niite tu one of the aunties na one of the uncles aongee. So tutaanza na Auntie Jane tena, ukuje uongee useme moja mawili. Then my namesake David Chepkwony kutoka Transmara ako wapi? Yeah, utafuata. Alafu nafikiri tutatimizia hapo. Karibu sana auntie.
Mungu siku ya leo kwa sababu ya neema zake na baraka zake. Nasema pole sana kwa huyu mtoto wetu kwa ile safari alipata ya ghafla, lakini nilishukuru Mungu sana vile tulikuwa kwa kanisa jana, tukasikia ushuhuda ya ajabu kabisa kutoka watu wa kanisa ya kwamba alikuwa anapenda Mungu sana, alikuwa anasimamia idara mbalimbali kwa kanisa. Sasa kama familia tunasema pole sana kwa Boger. Boger is my in-law and he married my daughter. Juliana is my daughter because I am a cousin to Esther. So nasema Boger, Mungu awe nawe. Tunasema asante sana kwa sababu kutoka wakati ulimchukua huyu mtoto wangu, tumekuwa na wewe ukiwa hapo Sotik, and we have been always together. Tumekuwa pamoja, tumefurahiana, na nasema hiyo uhusiano iendelee hata wakati mtoto wetu ametuacha. Watoto wa Juliana, nataka niseme ya kwamba Mungu aendelee kuwaongoza kabisa. Tudumu katika neno la Mungu, na hakika Mwenyezi Mungu hatatuacha. Kwa hivyo nasema pole sana kwa familia yetu yote ya Arap Kerich kwa jumla na Kamuchai kwa jumla, tunasema pole sana, lakini tunaomba Mungu azidi kutusaidia. Ilikuwa ni pigo kubwa sana tuliposikia hivi, lakini tunasema yote ni mzuri kwa sababu Juliana ameenda kupumzika na Mungu ambaye aliumba yeye. Kwa kanisa Ya Catholic, ya AIC, nimeona I think Bishop Patrice Chumba ya wa AIC. Nimekutambua na nikasema Mungu ni mwema sana. Karibuni sana, hapo ni kwetu. So I live in Kapkatet. Come from AIC Tengecha, na tunashukuru Mungu sana. Kila mtu mwenye umekuja hapo siku ya leo, Mungu hatakuacha, tutabarikiwa sisi sote. Mbogwa na watoto wako muheshimiane. Naomba kabisa watoto wa Juliana, na ninajua ile heshima Juliana alikuwa naye kwa Boger itaendelea kwa watoto wake. Mungu hatawawacha. Kwa hiyo wacha nifupishe hapo nikisema ya kwamba mbarikiwe sana. Juliana, utuombee pahali wewe uko. Amina.
Shukrani sana kutishia sana Mungu. Shukrani. Na pia naendelea kutoa rambirambi kwa Juliana na familia. David alikuwa amesema namesake, mimi pia naitwa David Chepkwony. Lakini hapo katikati imetokea tofauti, nimeona hiyo imeitwa doctor. Sasa imetusaidia kidogo ili mambo isichanganyane. Nilikuwa nimejiintroduce mbeleni ya kwamba mama Juliana alikuwa dada yangu. Kwa wale wanajua, labda wale wazee wa hapa, yule mama Jebotorunge alikuwa anaishi huko chini, alikuwa dada ya mama yangu, alikuwa kifungua mimba kwetu, ikawa akazaliwa vijana watatu. Sasa mama yangu akabaki nyumbani akajungwa kwao. So Jebotorunge alipokuwa akisema anaenda kwao, alikuwa anakuja kwetu. So hii familia akina David na akina Juliana na Mbugua ni watu wetu wa karibu sana. Tukija hapa Sotik ni kama tuko nyumbani, na tuliposikia kupumzika kwa Juliana ilitukuza sana kama familia, na tumekuja na watu wa kwetu nyumbani kwa wakina nyanya ya Esther na walikuwa wamesimama hapa. So tunajua tumepoteza mtu wa muhimu, lakini Mungu ako na mpango. Pia tunashukuru because Juliana amefanya ile kazi Mungu alikuwa anataka afanye na akatimiza. So si ati imekuwa kitu bahati bahati hivi tu. Mungu alikuwa na mpango akajua, na ile mpango amewaachilia watoto wa Juliana, najua itasimama imara. So Bwana Mbugua, Mungu ako na wewe, tunakuombea na ngali tutawatembelea tu kama vile wakina Juliana na wale wengine walikuwa. So Bwana David, nafikiria nitafupisha hapo. Watu wangu walikuwa wamesimama hapa, nimekuja na watoto wangu hata na sisters wangu wako, na ngali tutashiriki pamoja tu. Asante, Mungu awabariki.
Ndugu yetu my step brother moja aongee on behalf of the other mama wa Juliana mdogo. So tunamuita Tembusi, karibu. Kuja useme jambo alafu unless ng'o age nebo gaa makaron ole kanyo kanyon akaeten akong'alal. So Tembusi mwa agenge.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Shadrack Chepkwony. Nasema pole sana kwa anko yangu. Juliana alikuwa ananipenda. Nilikuwa nakuja hata kwake nikiambia hata sina kitu ananipea. I'm sorry. Kuna kitu nilikuwa nataka niseme. Nataka ndugu yetu atusaidie. Yeye ndio mkubwa na mimi ni mkubwa hapa. Nataka alafu atuangalie. Kwa hiyo machache na nasema ni asante.
Kongoi. Teresonik Jackie.
Kwa jina naitwa Jacqueline Ngetich. David na Juliana are our cousins. Umesikia mama Esther. Baba yangu na Esther are first cousins. But over and above that, we were very close friends. David is like my big brother. I saw Juliana nikiwa mchanga sana. Akiwa shule Chebwagana alikuwa anakuja nyumbani holiday. And she was a very strong lady. And I can see from the way she's been able to raise her family. Na ningependa kuambia my nephews, Mungu atakuwa na nyinyi. Pia shemeji yangu Mbugua, Mungu atasimama na nyinyi. Tusimame na neno la Mwenyezi Mungu, na yote kwa yote Mungu awafariji, awape nguvu, na pia mtie bidii kwa maisha, ili Mungu akiendelea kuwasaidia pia mkuwe mumeweza kujisaidia. Muendelee na masomo, mjitafutie kazi, na mkiwa na shida yoyote, David ako hapa. Pia sisi tuko karibu. Familia ya Teveson wamekuja wakiwa wengi sana na walikuwa wameoneshanwa, na tutaendelea kuwatembelea ili tukuje tuwape nguvu. Na ule mwenye amesema nataka kusimama na Mwenyezi Mungu, naomba sana kuwa serious na purpose kusimama na Mwenyezi Mungu, maanake saa hii ukipoteza mama, mawazo mengi yanakuja kwa akili yako, na usiposimama na Mwenyezi Mungu hautaenda mbali. Tunawaombea Mungu asimame na nyinyi na awaongoze na waoneshe njia. Otherwise, kwa hayo nasema asante.
Thank you, thank you.
Kama uko na neighbor, mwambie neighbor, habari yako. Neighbor, tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Amen. Okay. Mimi naitwa Mchungaji Kamau Sami. Kwetu ni Uasin Gishu County kwa koti moja, lakini tumemnunulia koti ingine sasa. Bwana asifiwe sana, seneta wetu Mandago, huko ndio kwetu, tumezaliwa kule na tunashukuru Mungu. Kwa sababu ya wakati nasema tu simuko na midomo? Okay. Okay. Huyu ndio mke wangu anaitwa Pastor Miriam. Bwana asifiwe sana. Pastor Miriam tulioana mapema miaka ni ngapi? Ni 28 ama ni 30? Uko na miaka ngapi wewe? 33. Unaenda ngapi? Unaenda? Okay. So for the last 33 and a half years tumeona na huyu mama. Ninashukuru na tumebarikiwa na watoto. Bwana asifiwe sana. Huyu ndio firstborn wetu, anaitwa Frederick Mwangi Kamau. Alafu huyu msichana ambaye Mike alichukua, kumbe walisoma na kumbe walikuwa wanasoma shule moja university, kuliko Mike aende akasome, kumbe alikuwa anasoma akifungua macho. Si umesikia hiyo kizungu? Wewe hukusikia? Alisema purpose. Alafu akasema kitu kingine, common denominator. Kama hujaenda shule uelewi hiyo nini. Thank you Mike. Wazazi asante. Mr. Mbugua na mama asante kwa kazi nzuri. So anaitwa Koi, tunamuita Koi, anaitwa Mary Wangui Kamau, yeye ndio second born. Kutoka hapo usilete confusion. Kutoka hapo third born hayuko, ako ama hayuko? Unajua watoto ni wengi sasa unaweza sahau. Okay. Third born anaitwa Willy Cyrus Kamau. Kuja hapa ukae penye wengine wako. Yes. Huyu ndio third born. Nashukuru. Tuna fourth born ambaye yuko Nairobi kwa sababu ya sababu ambazo hazingeweza kufanya nini? Hangeweza kuja, yuko Nairobi. Na huyu anaitwa Esther Victoria Kamau. Nashukuru Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu ndio last born. Huyu ndio fifth born, huyu ndio last born wetu. Bwana asifiwe sana. Huyu hajapata mtu, huyu hajapata mtu. Bwana asifiwe sana. Kule kwetu tunasemaga shida yenu ni kuguza mlima. Tunasemaga kwa mwali ya gukiura kwa mukiri kwa tene. It is good when you speak. And I want to thank God for these dear girls and boys. God bless you and God keep you. It is good.
In Jesus name. Tuko na rafiki yetu hapa. Unajua huwezi tembea peke yako. Huyu ni rafiki wetu wa karibu sana. Tumelea hawa watoto pamoja, wameolewa kwa mikono yetu. Huyu amekuwa akiongea kwa niaba yetu kila wakati, na jambo hili pia alipolipata pia likamguza. Ametoka Nairobi, anaitwa Mrs. Akech. Bwana asifiwe sana, na tunakushukuru kwa sababu ya kuja katika jina la Yesu. Mnaweza kaa chini. Naweza sema kitu moja ama naweza fanya na ikapo. Simameni hapo. Now, kuna kitu nimesoma na kitu nimeona kwa mama. Kabla nikae chini niseme hivi, vitu tatu very important ambazo nimesoma hapa. One, your relationship with God is very important. Please, heaven is real. Mama alikuwa amejipanga, na ninashukuru kwa sababu naona wamama wa ni Catholic CWE hawako hapa. CWE, CW, unasikia venye wanaongea, ni kwa sababu ya kazi ambayo ameifanya. Number 2, kumtumikia Mungu, service to God. Bwana asifiwe sana. Relationship with God, service to God. Kwa sababu hawa mama, nimesikia mama alikuwa akiimba kwa hiyo kwaya. Bwana asifiwe sana. Na kila siku, kila Jumatatu, kila siku, kila Juma alikuwa akiimba akimshukuru Bwana. Na kile ambacho nimeshtuka ni ya kwamba siku ya kifo chake aliamka akaomba, alafu akalala. Ya mwisho, legacy ambaye nimesikia hapa, na ninashukuru sana kwa sababu Wanyoike ameiongea, ni wa not Wanyoike, Wanyoike Wainaina amesema ameguswa sana na maisha ya mama. Wanyoike, where are you? Wainaina, where are you? Can I say this before I leave this podium? Kile ambacho mama alikuachia, kwa sababu lazima ukawacha kitu. What are you going to say to your children when your day is going to come? What are you going to leave for your children? Ask yourself. Ninakufa ndio, lakini kuna kitu mama alikuachia. Alikuachia maombi, amekuachia Mungu na amekupa watu wa kukusaidia. So if you don't work yourself, then hautalaumu mama. What are you going to leave for your children, both physically and spiritually? Very important. Aliomba saa 8. Wanyoike, unasikia? Mimi Mike, unasikia pamoja na mke wake, mpende Mungu. Nashukuru umesema utaokoka sasa. Tumuokokeshe hapa mno.
Ai.
Bwana wabariki.
Asimupigie pastor makofi tafadhali. Amefanya.
Okay, I'm Beatrice Mtiso, mke wa kwanza wa Maisania. Kama ulikuwa hapa 2020 wakati wa COVID, kama ulikuwa hapa 2020 wakati wa COVID, tulimpumzisha pale. Huyu mimi nilikuwa mama huyo marehemu. So huyu ni mjukuu wangu. Huyu ni mjukuu wangu first born. Mimi ndio mama huyo marehemu. Okay, mom, ulinipromise utaishi na Steph. Mungu naomba upange vile huyu mtoto ataishi. Ninajua Steph utakaa mahali pazuri, hatutabishana. Huyu Mungu wa mbinguni alichukua mtoto wangu, leo amechukua my mom. Najua Mungu ushapanga mahali Steph. Mama, hautahangaika. Kwa hiyo hautahangaika. Huyu mtoto tutamlea. Tutamlea kwa sababu Mungu ana sababu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Labda ningeongezea kidogo tu kwa majina, mi naitwa Esther Mutiso, kwetu ni pale Huruma. Huyo ameongea ni shemeji yangu, na huyo mjukuu ni mjukuu wangu, mimi ni shosho yake. In fact, huyo mjukuu wakati alikuwa analetwa duniani, mi ndio nilikuwa nasugua mama yake mgongo akiwa hospitali pale, na tukafurahia sana huyo mtoto alipokuja duniani, lakini ilikuwa short period tena, mama huyo mtoto tukukaa naye tukampoteza 2020, akawacha huyo mjukuu akiwa mdogo. Sasa mimi langu tu kwa hii familia ya kina Wanyoike, nitawaomba Mike wa, nini Wahi na Chumba, mtulelee Steph vizuri, tusisikie anything imetendeka kwa huyo mtoto. Sisi hatutataka kuvurutana kwa sababu ya huyo mtoto, kwa sababu tunajua ako mikononi mizuri na huyu mtoto ataleleka kwa njia za Mungu, na msimwache, mumshike tu mkono, especially Chumba. Wewe huyo mtoto anakukatalia sana, wewe uchukue mtoto kama mama yake, kwa sababu mtoto hata tulikuwa tunamwambia Stacy, tunarudi na wewe Eldoret, akasema hapana, mimi nitabaki na Chumba. Chumba, wherever you are, kuwa mama kwa huyo mtoto, umlee mkiwa pamoja na baba yake na mke wake huyu, na huyu mtoto aleleke kwa njia nzuri pamoja na babu hapa, mlee huyo mjukuu. Hata sisi tutafurahia tukikuja hapa kutembelea tena huyo mjukuu. Asante sana, asante sana tena. Na huyu baba Ste, huyu ni baba Ste, huyu ni mke wake mwenye alirudi akamoa plus na huyu ndugu ya Ste. Sasa huko nyuma si nashukuru.
Kuna bibi watatu.
Shosho yangu hapo karibu nikosee sana sana sana. Huyo ndo pole sana shosho. Ai ai ai, unajua nimeona kashubwa. Haya, huyo ndo bibi wangu wa kwanza. Bibi wangu wa pili mmekuwa introduced, nampenda sana ingawa alituacha, na niko na huyu ambaye sasa ni bibi wangu wa tatu. Wakati niliona sitaweza kukaa peke yangu, nimepigwa na upweke, nikatafuta mtu ambaye tunaweza elewana. Huyu ninampenda na naomba pia yeye, naona ananipenda sana. Tukabarikiwa na huyu kijana anaitwa Jaden ambaye ni ndugu wa Stay, my second born son. Nitapea fursa hii bibi yangu aongee kidogo ili asiseme nimekuwa mchoyo, kisha introduce watu wao. Asante.
Bwana asifiwe. Mimi huyu ni msichana yangu. Baba Stay alikuja kumchukua huyu na tukashukuru Mungu. Mtu kama amepata mzee yake lazima ushukuru Mungu, sababu kupatikana si rahisi. Bwana asifiwe. Huyu bahati alikuwa hatujaonana, bahati mbaya tu tumeonana kwa jeneza, lakini hakuna kenye tutalaumu Mungu. Mungu anatendanga vile anafanya. Kitu nimeshukuru Mungu ni huyu Bahati ameokoka. Sasa huyu ametengeneza njia yake. Kutengeneza njia yake ndio faida. Kwa hivyo hatutasema mengi, hawa ni familia yangu. Huyu ni bibi ya ndugu yangu, na huyu kijana ndugu yangu mkubwa ndio alizaa huyu. Naye huyu ni mama ya huyu. Huyu ni dada ya huyu. Naye huyu ni dada ya huyu. Kwa hivyo tutampea huyu, tunaheshimu sababu tulitoka, ndugu yetu alitoa bibi kwao. Kwa hivyo ni lazima tuwe na heshima. Kwa hivyo ninawaambia mkae vizuri, mwende kanisa, Mungu atawasimamia. Hata sisi baba yetu alituacha, lakini bado tunaendelea. Kuendelea ni lazima. Kama mtu amekaa na Mungu ni lazima. Na mchunge mzee. Nimeona mzee ni mtu mcha Mungu. Kwa hivyo chunga family. Mimi najua wewe uko na bidii. Mungu atakusaidia. Atawashika na mkono yake na mfanye kazi vizuri. Kwa hivyo mbarikiwe. Tutajuana na mzee.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Rosemary ama Rosemary Chebet. Mimi ni jirani hapa. Mama Wanyoike ni kama dada yangu, hatungefanya anything bila yeye, tungepatana nyumbani bila yeye, na nilikuwa nikikuja nyumbani kusalimiana, lazima tukuje tukae na Stefan na Chumba. Sasa tunashukuru mumetupatia hii nafasi ya kusema pole. David ni ndugu yangu mkubwa, chochote kikihappen nyumbani, wakati ndugu yangu aliaga, David ndiye alikuja kuniambia. Naomba tu nipatie hiyo nafasi kidogo, hatutapata tena. Oh. So poleni, poleni sana Wanyoike, Wainaina, Wanaina tunajuana sana. Mke wa Wainaina ambaye ni huyu alimtoa hapa kwetu, so ni kama Wanyoike ni kama my son na ni my son in law bado. Poleni.
Thank you so much kwa hiyo heshima. Mjue tunaharakisha kwa sababu program isianze.
All the way from Kitale, yeah, anaitwa Mama Junior. Hawa ni part, this is our first wasichana wale wanazaliwa kwa kwanza. Huyu ndio firstborn girl kwetu. Na nashukuru. Huyu naye ameoa my sister, so is my brother in law, na ninampenda. Asante kwa hiyo wakati. Thank you.
Thank you so much Daddy kwa hiyo heshima. So tukuje tu haraka haraka, we are just mentioning. Nimewaambia father akikanyanga hapa kila kitu inafanya nini? Ati kila kitu inafanya nini? So mkiona ninaharakisha ni kwa sababu ya heshima. So Dr. Devi wapange tu mbio mbio ndio waonekane kwa sababu ya picha. Picha ni ya maana sana. So nataka niite Bishop Patrice akuje aseme mbili tu kwa dakika moja, alafu tuendelee hivyo hivyo.
Basi nafikiri wanakwaya mtaturuhusu kidogo tuseme kidogo kidogo. Wanakwaya, ambaye amesimama mbele yenu ni askofu wa Africa Inland Church, na tunaambia Father angojee kidogo. Hapa tuna timu kubwa sana ambao wamesimama na Daktari David Chepkwony. Asome ale oebit, amache oebit kidogo. Wase chemokase kutit oebit kidogo. Kidogo. Bishop Dominic wa Catholic North Rift, mimi ndio nilikuwa secretary wake. So tunasema kwamba tunapokuja, hii ni kikundi kubwa, hatutaweza ku ignore them because these are the people who worked with David. It is just that hardly I've been there for 5 months, lakini watu ambao wanajua David sana ni hawa. So pengine I wish we had time to introduce them, lakini tutawapa wawili ambao ni directors waseme, alafu nisome barua kwa niaba ya the corporation ama hiyo state corporation ya serikali ya Nyayo Tiso, ili kwamba mjue kwamba tumesimama na nyinyi. I was here back in 1988 nikifanya kazi hapa Litein, so mimi sio mgeni sana hapa namna hiyo. So kwa niaba ya timu hii, kwa niaba yangu na kanisa letu lote la Africa Inland Church South Rift na North Rift, tumelete pole zetu kwa ajili ya kupoteza dada wetu Juliana Mbugua. Tunasema asanteni, pole kwa kupoteza mke wako, na asante pia kwa ushuhuda ambao tumepata kwamba wewe umeweza kusimama na dada wetu kwa huo muda wote. So tunasema poleni kwa kupoteza mama na pia watoto wake wote. The sons, I know you are very close to your mom, but still we are saying poleni, simama na kuwa na nguvu. So I'll be asking two of them waseme kwa niaba ya kikundi hii kwa 1 minute, alafu nisome barua. Tutaanza na kijana hapa wa nyumbani, alafu aseme.
Na kwa familia mzima. Mimi pia natoka Nyayo T-Zone na tumekuja Kusema pole zetu kwa ndugu yetu David ambaye ni CEO wetu. So mi sina maneno mengi. Juliana nilimjua nikiwa mdogo, tulisoma na yeye Sotik Primary, tulikuwa na yeye kanisa ya Sotik, na akiwa Chebwagan alikuwa anakaa kwa anko yangu Joel Sigei. So hawa ni watu nawajua sana tangu utotoni. So nachukua nafasi hii niseme pole sana kwa Juliana. Najua alikuwa mtu amemcha Mungu sana, na tunatumaini kwamba ako kwa mahali pema huko na Mungu. So mi sina maneno mengi, wacha nipatie Bwana Tokom aseme mengine.
Nafikiri yangu nitachukua hii nafasi. Asifiwe. Kwa majina naitwa Tokom, the director ya Human Resource Administration ya Tison Head Office. Tunafanya na David who is our CEO, na Bishop hakusema yeye ni director ya board, so he is representative of the board here. Na hao staff wengine tunaona wote, some of them are from head office. Head office mweke mkono juu. Alafu tuko na ya field staff mweke juu. So it's a representation. Tumekuja hapa tuseme na nyinyi pole. David, if we were to look at program vile imeandikwa eulogy, I would see Juliana ni mtu alikuwa ya discipline. And that discipline is also reflected in David. Kwa hivyo nafikiri ni Juliana ndiye alikuwa na discipline yeye. And there is nothing so much very important like discipline. Because ukiwa na discipline everything is okay. Unaona tumeambiwa alikuwa mtu anaogopa Mungu. And I think she died baada ya kuomba akaenda kwa Baba. Kwa hivyo yeye na Mungu walikuwa pamoja. Yeye mtu alikuwa anaogopa Mungu. And that is the way we need to go. That is the way we should be prepared. Kwa hivyo tumekuja hapa tuseme poleni, poleni.
Nyayo Tea Zones, ikiwa imesainiwa na mwenyekiti wetu Daktari Joseph Kithinji. Condolences message for the late Juliana Chebet Mbugua. The Board of Directors, Management and staff of Nyayo Tea Zones Development Corporation would like to convey their condolences to the family, friends, and relatives of the late Juliana Chebet. The news of Chebet's demise came as a shock to the entire corporation, given that she was the sister of our Chief Executive Officer, Daktari David Chepkwony. The Nyayo Tea Zones family wishes to condole with the Chief Executive Officer, his family, all relatives and friends of Juliana Chebet during this sad moment, and wish to assure you that we share this loss of your beloved sister, mother, community member. Our prayer is that God gives you the strength to endure the big loss, though the gap that Madam Juliana has left is difficult to fill. It's our hope that you will reflect and thank God for the great times she spent with you as you remember the joys of good memories shared during our lifetime. As Christians, we believe that it is only God who gives life and He also takes away. Be encouraged and comforted by the words of Isaiah chapter 4, verse 10. So do not fear, for I am with you. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous hand. To the CEO, Daktari David Chepkwony, and his family, and the family of Juliana, we pray that the Lord will hear your prayers and will give you peace during this difficult time. And to the late Ms. Juliana Chebet Mbugua, we say, fare thee well, and may you rest in peace. Amen. The board chair, Daktari Joseph Njuguna. On behalf of this entire team, tunasema poleni. We are also very disciplined. We really want to give you a time.
Nikisimama hapa, mimi pia ni one of the directors wa Nyayo Tea Zones appointed by this government ya Kenya. So tunasema poleni na Mungu aweze kuwafariji.
Thank you so much. Thank you so much. Tunaweza.
Watu wa upper level. Then kuna marafiki wengine wenye hawafanyi kazi na Mike but they are friends. Wawave, asanti. Majority ya hao wengine ni wale tunafanya kazi na Mike, na ninaomba pia Mike asimame ndio watu, if you can join us. Yeah, hao wengine wote ni wenye tunafanya kazi na Mike. Ninaomba tu wave ndio watu watuone. And because of time, ninaomba tu mtu mmoja ndiye ataongea and then tutamaliza. Our manager ako pamoja na sisi, Dan, kuja upatiane pole zako dakika moja tu alafu tumalize.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kwa majina naitwa Daniel Burgei, tumetoka Eldoret. Nimesimama hapa na marafiki ya Mike na colleagues tukisema pole pole kwa kumpoteza mama Mike, kwa familia yako, the entire family. We are saying pole poleni sana, Mungu akufariji na akupee nguvu. Asante.
Asanti sana. Kwa sababu ya wakati sitapatia watu wengine, ninataka kusema mambo mawili tu. Kwanza, mimi naitwa Francis Kariuki, ndiye chairman wa hiyo group. Mike, tunakupa pole zetu and the entire family, na kama venye nilikwambia juzi, this is a confirmation of our love to you and your family. Tumekuja hapa kuonyesha upendo wetu kwenu nyinyi na familia yenu nyote, that we care for you and that we are praying for you. We might not know the best thing to do for you, but we come to stand with you, we come to pray with you, we come to condole with you. La pili, tumekuja Mike kwa sababu you've been part of us. Na umekuwa very vocal in our group, in our company, na tunashukuru. Tunashukuru sana kwa sababu ya kujitolea kwako, na ndio maana pia sisi tumekuja ku appreciate the good work that you do for us na kuonyesha that we appreciate vile umekuwa ukisimama na sisi. Tunakuombea kuwa Mungu atawapatia nguvu mnapoendelea kuomboleza mama, na tunajua Mungu atatembea pamoja na nyinyi. Asanteni sana. Thank you very much.
Kristo tena. Ningeomba marafiki zangu kutoka Mara, tafadhali muje hapa. Tafadhalini, hata kama nyinyi ni wachache, muje tu muonekane. Wajue pia niko na marafiki. Yes, karibuni. Karibuni, karibuni. Tuharakishe kidogo. Nimeomba Father aniongezee dakika kidogo na amekubali, kwa hivyo tafadhali tusimhaibishe. Na msinihaibishe pia. Karibuni, karibuni. Karibuni, karibuni. Hawa wazee mnaona hapa tunafanya kazi na wao Mara, na wamekuja kwa upendo mkubwa, na nashukuru sana. Nitawajulisha labda majina yao. Huyo anaitwa Emma Mbugua, lakini si Mbugua mimi, tafadhali muelewe hivyo, ni Mbugua mwingine, sio Mbugua mimi. Wangu ni huyo na mumemuona ameenda. Huyu naye, huyu tumeishi naye hapa Sotik miaka mingi sana, anaitwa Anthony Mwangi Mwerege. Karibu. Huyu naye anaitwa Moses, tunakuwa naye Mara. Huyu naye anaitwa Kago, tunafanya kazi naye Mara pia. Naye huyu anaitwa Ndongo, pia tuko naye Mara, na tunafanya department moja ya jua kali. Huyu naye anaitwa Mbugua kama mimi. Tunafanya kazi department moja. Huyu naye ni Kariuki, pia tunafanya kazi department moja Mara. So karibuni sana na asante.
Mike,
Na si ule mmesikia hapa, kwa sababu hapo awali kuna mwingine ameitwa Mike. Mimi ni Mike tofauti. Mimi ni family nyingine, yani kwa kina Daktari David. Hawa ni watu wetu, sisi ndio watu wao hiyo pande ingine. Yaani kwa Kiswahili sanifu nitamuita Dr. David baba mkwe. Tumeelewa hiyo? Father in law. Na niko hapa na familia yangu. Tamuomba my wife asimame. Anaitwa Maureen, salimia watu. Alafu nita introduce tena my brother anaitwa Mwangi, simama salimia watu. Alafu niko hapa na wazazi wangu, Mr. and Mrs. Mohuko. Thank you, thank you. Na tunasema pole kwa familia ya Juliana na familia ya Dr. David kwa jumla, tunasema pole. Na Mungu awape nguvu na yani awaonyeshe yani huruma yake, kwa sababu huu ni msiba na ni wakati mgumu kwa kila mtu. So asanteni sana.
Kumtukuza Mungu kwa sababu ya hii nafasi ambayo nimepewa ili nipate kuwakaribisha neighbors wote waseme mahali popote walipo, waseme pole tu, kila mtu pole. Na najinyenyekea kwa sababu hapa kwangu, hapa kwetu, hapa katika neighbor wetu, hiki ni kijiji cha Tebeswet Village, na kwa sababu chief ako karibu, nataka nimwamushe ili aongee kwa niaba yetu wote. Chief.
Asante sana. Nimepewa nafasi lakini utaendeleza program. Kwa sababu ya wakati, Bwana MC, najua kanisa wakichukua ushukani pengine hatutapata nafasi. Yangu ni kusema pole kwa kulala kwa Mama Juliana Mbugua. Ya pili ni kusema pole kwa kanisa, pole kwa mandugu na madada, neighbors wote, wafanyabiashara wa hapa Sotik, tunasema pole. Watoto wa Juliana tunasema pole. Mzee Mbugua tunasema pole. Our CEO David Chepkwony na family tunasema pole. Poleni sana sana. Sitachukua muda. Mimi ni Lenny Kirui Matui, mimi ni chief wa eneo hili. Lakini ningependa kutambua bishop wangu Baptist Chumba ambaye ni mkubwa wetu kwa kanisa yetu. Thank you Bishop. Huyu ni mkubwa wetu kwa kanisa na anafanya na si watu wa Nyao Tizo. Siwezi nikaongea mengi, lakini niko tu na jambo moja kwa urafiki wetu ya familia na Mbugua na wakina David, tunasema pole sana. Biikab koroni kongen Arap Cheriro, Arap Kirogu, ko bichu kong'eten Obota Marare, Tablet ko Obon Maria, Arap Kirogu, Arap Cheriro ko biik chekikobur kibagenge en ireu ako biik chekikotit town ini chemeng'isie en ireu. Ko amwoe mutyo amun bichu ko kikemeng'isie tugul kibagenge. Ko ki lagok chemengechen ko kicham keipchini chego bichu, kinyokioldoiti chego en koroni. Ko kingen komie amun they are our neighbors also here. So tunasema pole mutyo mising. Mbugua na Juliana ko ki tenants chechok for 20 years. Ako Mbugua ko kergei muguleldanyin ak Juliana. So family ya kina Mbugua tunasema pole, mumepoteza Juliana na sisi wote tumepoteza.
So kwa niaba ya familia wangu, Bwana CEO, tunasema pole. Kimwoe mutyo mising. Watu ya Nyao Tison, Pius ni kijana wetu, anafanya kazi vizuri hapa. CEO Dr. Chepkwony ni vijana wetu hapa na wanatusaidia kama community. We really want to say thank you Bwana Pius. Wale watoto ambao ulisomesa Akshar Secondary School, wawili wanaenda university na ulishikilia from form 1 mpaka form 4. Tunataka tukushukuru. Bwana Chepkwony, tunataka tukushukuru. Ukiwa Kaplong Boy, Kaplong Girls, ulifanya kazi maridadi. Akityo kinamuno boga.
Hakuna maneno tunaweza ongeza. Nitasema tu kwamba maombi ndio tu, naomba kila mtu tuwaombee familia ili hiyo uzito wa majonzi waweze kuistahimili, kwa sababu hakuna kitu ingine kimetendeka, lakini uchungu ile imeachwa. Lazima tu tuombe ili wapate kusahau na kuendelea, wajue tu hii ni kazi ya Mungu. Kwa hivyo poleni sana, na mkirudi kwenu Mungu awabariki. Asante.
Thank you so much. Chief.
Karibishwe mapema pale mbinguni. Kwa hivyo tuimbe sote pamoja kwa furaha ukiwa umeketi, unless uko na shida ya miguu. Kama kuna shida ya miguu na Mungu anajua. Kama una shida ya miguu uweze kusimama. Tutakuwa tukisimama, tutakuwa tukiketi na pia tutakuwa tukipiga magoti. Kwa hivyo tuweze kushirikiana pamoja, na asanteni kwa wote ambao mumefika. Tungependa sana watu wengi waongee, lakini muda hautoshi. Hata kama hujui wimbo, fuatilia tu, fuatilia. Tunanyonyesiwa maji ya baraka. Hayo ni maji ya baraka, usitoroke. Maji ya baraka ya kukubariki. Maji ya baraka ikikugusa, upige ishara ya msalaba. Hata kama wewe si Mkatoliki, piga ishara ya msalaba. Ishara ya msalaba ni ishara ya Kristo. Utamwongeleshaje yule mwenye hasikii? Anaongea kwa mikono kwamba hii inamaanisha Yesu Kristo. Mpaka upige ishara ya msalaba ndio aweze kuelewa. Kwa hiyo maji ya baraka usitoroke. Unapopokea maji ya baraka upige ishara ya msalaba. Tuimbe, tushangilie na tupige makofi. Haya.
Mama na kuimba mpaka niwajulishe wakati wa kuketi. Nitawajulisha mimi mwenyewe wakati wa kuketi. Twende nyumbani mwa Bwana, na ni hapa penye tuko kwa sasa. Tumeibadilisha, imekuwa kanisa. Penye tuko ni kanisa. Kwa hivyo tuonyeshe heshima, tuimbe kwa furaha, tushangilie. Huyu dada yetu Juliana aliimba kwa kanisa akiwa kwaya, ndio maana tunaimba kwa furaha. Hiyo ni baraka kutoka kwa kanisa.
Raha ya milele mpe e Bwana,
Mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amen.
Raha ya milele mpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amen.
Nataka uchukue dakika moja utafakari maisha ya Juliana jinsi ulivyomfahamu na kujiuliza, mbona niko hapa? Raha ya milele mpe e Bwana,
Wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani. Kwa hivyo wale ambao wametambua kwamba sio kwa wema wao bali kwa uwezo ya Mwenyezi Mungu, tusali pamoja kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Na viwe rohoni mwako.
Sio kawaida kukuja hapa ama mahali kama hapa wakati kama huu. Kila mmoja wetu hako na jukumu, kila wetu hako na mahitaji mbalimbali. Lakini ukiangalia kwa eulogia, tumekusanyika in loving memory of Juliana Chebet Mbugua. Kwa hivyo huu ni nafasi nzuri sana kwa kila mmoja wetu kutafakari safari yetu ya imani. Juliana amemaliza ya kwake na amemaliza na Mungu. Je, mimi na wewe ambayo bado tuko hai, yetu itamalizika wapi? Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kusalimishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namngamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, Nimekosa sana. Ndio maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, mniombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi aturumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, Tunakiri kwa imani kwamba mwanao alikufa na akafufuka. Utujalie kwa wema wako, ili kwa njia ya fumbo hili mtumishi wako Juliana Chebet Mbugua aliyelala katika Kristo apate furaha ya kufufuka kwa njia yake. Anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Ni wakati wa kubeba Biblia, Injili. Bado tungali tunaulizwa tusimame. Nilisema nitatangaza wakati wa kuketi. Mwenye ataketi tu ni ikiwa uko na shida ya miguu. Hiyo ni sawa, tunaelewa, lakini huwezi ukamdanganya Mungu.
Roho za wenye haki zi mikononi mwa Mungu, wala mateso yoyote hayatawaguza. Machoni pa wapumbavu walionekana kama wamekufa, na kutoka kwao kulihesabiwa kuwa msiba, na kuondoka kwao toka kwetu kuwa uharibifu. Lakini wao wako katika amani, na hata kama kwa mtazamo wa watu wanaonekana kuadhibiwa, tumaini lao limejaa kutokufa. Kwa kuadhibiwa kidogo watafanyiwa mema makubwa, kwani Mungu aliwajaribu akawakuta kwamba wanamstahili yeye. Aliwadhamini kama dhahabu katika tanuri, na kama sadaka ya kuteketezwa aliwapokea. Na wakati wa kujiliwa kwa watang'aa, na wataruka huku na huko kama cheche kwenye nyasi. Watahukumu mataifa na kuwatawala watu, na Bwana atakuwa mfalme wao hata milele. Wenye kumtumaini Mungu watamfahamu kweli, nao waaminio katika upendo wake naye, kwani neema na rehema ni kwa watakatifu wake. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Cha Ufunuo wa Mtakatifu Yohane. Mimi Yohane niliona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aliyeketi katika kiti hiki. Dunia na mbingu zikakimbia uso wake, hazikupata tena mahali pa kukaa. Niliwaona wafu, wakubwa kwa wadogo,
Wamesimama mbele ya kiti cha enzi. Vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine cha uzima kikafunguliwa. Wafu wakahukumiwa kadiri ya matendo yao, kama ilivyoandikwa katika.
mbingu ya kwanza, kwani mbingu ya kwanza na ulimwengu wa kwanza vilikuwa vimepita, pia bahari haiko tena. Neno la Bwana. Shangilio la Injili.
Sote tusimame, kila mtu tusimame mpaka tuwajulishe wakati wa kuketi.
Na dunia, kwa kuwa umewafunulia watoto wadogo mafumbo ya ufalme. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu alikuwa anakuja, akaenda kumlaki, lakini Maria alibaki nyumbani. Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwa hapa, kaka yangu hangalikufa. Lakini najua kwamba hata sasa chochote utakachomuomba Mungu atakupa. Yesu akamwambia, kaka yako atafufuka. Martha akamjibu, najua kwamba atafufuka wakati wa ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi ufufuo na uhai. Anayeamini mimi, hata kama atakufa, hataishi. Na kila anayeishi na kuniamini hatakufa kamwe. Je, waamini hayo? Martha akamwambia, ndiyo Bwana, mimi naamini kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Injili ya Bwana.
Basi tuweze kuketi, tujitafutie nafasi.
Apumzike kwa amani. Raha ya milele mpe e Bwana. Apumzike kwa amani. Tumekusanyika hapa kwa safari ya mwisho ya mwenda zake. Kila mmoja wetu, vile nilisema mwanzoni mwa misa, kuna jinsi unaweza tafakari maisha na safari ya Juliana. Kila mtu alipo hapa ako na hadithi ya kusema. Labda ya kwangu ndiyo fupi zaidi, kwa sababu sikumjua kwa muda mrefu sana, lakini niliona mama, niliona mwalimu, niliona Mkristo ambayo anavumilia. Leo ni exactly 7 days, siku kama hii Jumamosi, masaa kama saa 9 saa 10 hivi tulikuwa na Juliana, na chenye ilimleta ni kuongea na Mungu wake, kufanya usafi wa kanisa. Tangu Juliana kufe na tafakari sana what I call the last scene. Utaonekana wapi mara ya mwisho? Hiyo ni swali la kujiuliza, ni swali ya kutafakari. Unaweza kuwa Mkristo, unaweza kuwa padri, unaweza kuwa mhubiri, utaonekana wapi mara yako ya mwisho? Kipi utakumbukwa nayo?
Tunasherehekea maisha ya Mkristo aliyejituma, maisha ya Mkristo aliyeishi kama mama wa familia. Swali la kujiuliza, je, wewe watu wanasherehekea maisha yako? Je, umeishi kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu? Ndio maana tumesikia katika somo la kwanza katika kitabu ya Sulemani kwamba wale ambao wanatii, wale ambao wanafuata mapenzi ya Bwana wetu Yesu Kristo, hata wakikufa wako pahali pazuri. Somo hilo inatukumbusha kwamba hapa duniani tuko safarini, na katika hii safari kuna mambo mengi. Je, utavumilia mpaka dakika ya mwisho? Roho zao ziko pahali pema, hawataona mauti tena. Nilikuwa naangalia muhimu wa kifo. Je, kifo iko na muhimu yoyote? Ndiyo, kwa sababu hakuna siku tunarudi hapa tena kuzika Juliana. Hakuna siku wewe kama familia utapigiwa simu kwamba Juliana hana mboga ya kukula. Haleluya. Kama unisikii vizuri tusalimiane hivi, wale ambao wanipati. Like seriously? God is good. Kwa hivyo nilikuwa naona tusiogope kifo, bali tuogope dhambi. Mwambie jirani, ogopa dhambi. Ogopa dhambi, bali sio kifo, kwa sababu sisi sote ni maiti. Shika sikio ya jirani yako, mwambie maiti. Unasikia hayo maneno? Sijasema uchune mtu, nimesema tu shika vizuri. Shika na upendo, mwambie maiti, unasikia hayo maneno? Naona mwenye amekaa karibu na elimu yake anachuna vizuri. Kwa hivyo mimi kupita kifo ya Juliana nikasema hakuna haja tuogope kifo, bali tuogope nini? Dhambi. Kwa sababu Biblia imetuambia vizuri, wale ambao wameishi vizuri wako pahali pazuri, hawatalia tena, hawatatembea kwa mguu, roho zao zipo pahali pema. Ndio maana somo la pili kitabu cha Ufunuo inatukumbusha mambo ya hukumu, kwamba siku ya mwisho wafu wote watafufuliwa, na wale ambao waliishi vizuri kadiri ya mapenzi ya Mungu wataenda kwa Mungu. Kwa hivyo usiwe unateseka hapa duniani, ukifa unateseka tena. Mimi nasema hapa duniani tunaishi, tunafanya nini? Ukiangalia maisha yako unavumilia, jiulize maswali. Ukiona kwa familia yako unasema wacha tuvumilie tu, hata tunavumiliana. Sasa huyu anafanya nini kama nyinyi bado mko hai na mnavumiliana? Haleluya, haleluya. Tusalimiana hivi. Maisha sio kuvumiliana, lazima tuishi, na sio kuishi kadiri ya mapenzi yako, bali kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Unaweza hepa hapa duniani, unaweza hepa kwenda kanisa, unaweza hepa kusali. Katika hiyo kitabu cha Ufunuo tumeambiwa vizuri sana, hukumu tena itarudi, tutajiulizwa tena, je, uliishi maisha yako kivipi? Mara ngapi ulienda kanisa? Mara ngapi ulitambua uwepo wa Mwenyezi Mungu katika maisha yako? Kwa hivyo nafasi tumepewa siku ya leo, tumesafiri kutoka mbali, iwe funzo kwetu kwamba maisha ninayoishi sio ya kwangu, bali ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu.
Na ukitambua kwamba wewe ni mgeni, utakuwa mpole. Ukitambua wewe ni mgeni, hautakuwa na matusi. Hata wageni ambao wako hapa, ukiambiwa kaa pale, si unaenda? God is good. Hata sasa hivi mtoto mdogo akuja kukwambia toka kwa hii kiti, enda pale, si unatoka? Lakini kwako ungemchuna zaidi useme wewe sitaki mche. God is good. Kwa hivyo tunaishi katika maisha haya tukijua tuko safarini. Hiyo somo imemaliza ikisema hiyo siku hawataangalia wadogo ama wakubwa, hataangalia wapadri ama wale ambao si wapadri, hawataangalia wale ambao walikuwa wanaenda kanisa. Kila mmoja atapitia jukumu. Kwa hivyo kama ulikuwa unaishi vizuri utaenda wapi? Mbinguni. Somo letu la Injili, nataka familia muende msome tena. Kupitia kifo cha Juliana, maswali kama hayo linaweza patikana. Kama baba, kama ungekuwa karibu na mama ungetuelezea vizuri. Haleluya. Martha na Mary walienda kumlaki Yesu, na kitu cha kwanza, kama ungekuwa karibu. Wengi tunaweza sema hivyo. Sijui fulani, kama ungekuwa karibu ungetuelezea vizuri. Na Yesu anamwambia brother yako hajakufa, anapumzika. Ndio watu wanasema raha ya milele mpe huyu, anapumzika. Bado anatazama familia yake, bado anatazama boma hili, anapumzika kwa sababu aliamini. Alifanya nini? Wale ambao wanakufa bila kuamini ndio wanapotea. Ukifa kwa Kristo, ukifa uliamini, Yesu anasema sio kifo, bali anafanya nini? Haleluya. Usalimiane hivi kama umekasirika tayari. God is good. Kwa hivyo mimi naamini Juliana analala. Vile Yesu amemwambia Martha, kama umeamini ndugu yako anafanya nini? Familia, kama umeamini Yesu Kristo, mama hajakufa, analala. Kwa sababu safari yake ya mwisho, the last scene, story yake inatoka kwa kanisa. Na sio ya siku moja, kwa maisha yake yote. Hata ukikuja hapo ulize watoto wake, mama ako wapi? Ako kanisa. Sijui wewe ukipotea kwako siku mbili hujaonekana, alafu mtoto wako aanze kukutafuta, stop ya kwanza itakuwa wapi? Ati kwa ile bao ya kina nani? God is good. Where's your last scene? Tukisadiki, tukiamini, then tutalala kwa amani. Kwa sababu Mungu alituumba tumjue, tumpende, tumtumikie. Hii safari yetu ya mwisho tuwe na yeye pamoja. Kwa hivyo nyinyi umetuma jeshi. Jeshi ambaye anaenda kuwaombea. Jeshi ambaye alikuwa amependa watoto wake. Nilisikia watu wengi wakisema mara nyingi akiongea anasema sijui nani fulani atafutie watoto wake kazi. Kwa hivyo inamaanisha aliwajali zaidi. Kwa hivyo tusiogope kama familia. Muda kama huu ni muda wa kurudi pamoja kama familia. Ndio maana Martha alipokutana na Yesu nje akamleta ndani. Tulete Yesu katika familia zetu. Tulete Yesu ndani ya familia zetu. Tulete Yesu ndani ya roho zetu ili tumsikilize. God is good. Ndio maana watu wanatoka mbali mbali. Tumekuja hapa kuleta Yesu. Tumekuja kuomba pamoja na familia hii. Na tunapoomba, wewe pia tafakari maisha yako. Ya Juliana sasa tunaweza ongea sana. Ya Juliana tunaweza toa mawaidha nyingi sana. Je, ya kwako nani atatoa? Ndio maana nafasi tumepewa na Mwenyezi Mungu tuishi kama Wakristo. Tuishi katika familia zetu. Tuwe na upendo katika familia na jamii.
Nafasi ya kusaidiana, isiwe ni vifo inatuleta pamoja. Jamii tuishi vizuri, tuishi na upendo, tukijua kwamba tuko safarini. God is good. Jambo la mwisho, nataka kuangalia jirani yako. Angalia jirani vizuri, kuna swali inakuja. Angalia jirani, angalia jirani, alafu usikie story, utamuuliza swali mwisho. Kuna huyu walikuwa wanaenda safari na alisahau muda ya kutoka. Alipopigiwa simu kwamba gari imefika, ni mama alikuwa kwa shamba, akatoka mbio na uchafu yote ya shamba. Akifika kwa nyumba yake, ako na ile kitu wa mama wanaweka kwa kichwa, inaitwaje? Kama huna usiongee, kwa sababu mimi nimesema angalia jirani. Na kama wewe ni baba na hujanunulia bibi yako usiongee. Kuna kitu naweka kwa kichwa wa mama, inaitwaje? Ati weave. Wivu. Wig. Sio kitambaa. Wig. Bas, wale ambao kuna wig angalia yako. So huyu mama akakuja akachukua wig yake vizuri, akaweka kwa ki. Unaambia gari anakungoja pale. Alikuwa na mtoto mdogo, akachukua mtoto wake. Akiangalia stock yake akapata mala maziwa, alikuwa nazo mbili. Kuingia kwa gari amepata nafasi imebaki huko nyuma, watu wameshakaa hapo mbele. Akatoa, akapata nafasi akakaa. Akatoa mala moja akampa mtoto. Unajua wajakula, mtoto ako na nini? Na njaa. Na unajua vile watoto wanakuwa wachokozi mara nyingi. Mtoto akakunywa pili haraka haraka, anataka ingi. Unajua mama pia amecalculate hii maziwa itanisaidia mbele. So mtoto wanang'ang'ana hapa nyuma. Mama nataka, mama anamwangalia. Unajua anaogopa kusema kwa sauti. Akaangalia na macho yenye anasema sikupi. Hebu angalia jirani na macho inasema sikupi. God is good. So wako na vita hapa, gari inaenda, wako na vita hapa nyuma na mtoto wake. Mtoto akakasirika, akachukua ile maziwa akamwaga kwa wapi? Kama bado mama anajaribu kumsaidia, akatoa wig na hebu rusha wig mbele, fanya hivi, rusha hiyo wig. So wig ikaenda ikafika mpaka pale kwa conductor. God is good. Swali ni, conductor alikuwa mtu mzuri sana, akasema mrudishie mama wig ya. Kama wewe ni huyo mama, unavaa hiyo wig tena ama unaweka kwa bag? Uliza jirani yako. Kumbuka ulitoka kwa shamba, hujaoga. Nataka ulize jirani atapeleka hii wig wapi? God is good. God is good. Utapeleka wig wapi? Tuwe tayari. Hakuna yule ambaye anajua muda. Tuwe tayari. Haijalishi unaenda kanisa gani. Muwe tayari. Usiwe umeweka wig na ndani ya roho yako ni chafu.
Mkate na divai mwanangu upokee, ukageuze mwili na damu ya Yesu.
Pia tushukuru katika kila jambo. Twakuomba utusikie.
Father, I pray for those families. God hear us.
Hear us. Cheptalel Kwanda, Cheptalel Werit, Cheptalel Tondoyet netilil. Kakebwan taing'ung en bet kwen neuni nekakenyoru misa netilil akobo tupchenyon Juliana Mbugua. Nekikeyai boisiet tugul en ng'wenduni, kilosu kaineng'ung Kamuktaindet ak ketienun Kiptayat koimut inendet kokakisochi inendet kwandanyon asikobit inam eung'ung netilil ak en taing'ung. Kongoi Cheptalel amun kaimutwech tugul kibagenge asikobit kemwa ng'olyondeng'ung nekirikonech kobun en sobonwekyok asikobit yekait betut kakibwan taing'ung Baba kositachech en barakung netilil. Kasae chotok amwa ale Kiptayat kisomin ikoswech sautikyok iman.
Kokeny Cheptalel Kwanda, kakibwan taing'ung en kasarta neuni asikewekun kongoi. Kakisaa anyun akobo inendet tupchenyon Juliana Mbugua nekoikur. Kakisochi anyun akesomchi kele en ng'okiswokik tugul chekiyai komiten en ng'wonduni inyochi kat we baba. Ara anyun matese chechang, amwae ale Kiptayat somin ikaswech sautikyok.
Kokeny Cheptalel kwandanyon, Werit ak Katoliyet netilil, kimoche kemwoun kongoi en sobet nekibusi en nguni Kiptayandenyon. Amache amwaun kongoi Kamuktaindenyon en agetugul nekakoityi kosoiseretetab Juliana. Kongoi Kamuktaindenyon amun imi kobotech. Testai itebi kobotech akoi kiwong'u Kamuktaindenyon. Asochini wana Legion tugul chebo CWA, CMA ak tugul devotional groups Kiptayandenyon asochini ale sikobit ikimite en kayanenywan. Asae ak amwa ale Kiptayat.
Tuombe kwa ajili ya familia zetu. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa zawadi ya familia ambayo umetupa. Tunaomba utujalie ili siku zote tuweze kuishi kwa amani, kwa upendo, tuweze kushirikiana katika kila jambo. Zaidi ya yote, tuweze kuitikia wito wako na kufanya kazi katika shamba lako. Ee Bwana, twakuomba.
Oh Lord, we pray